Ambayo umefanya siku za karibuni, nilikusikia ukisema kwamba siku ambayo mzee alitotoka duniani ni siku ambayo ulikuwa naye hospitali dakika za mwisho, lakini pia kama sikosei ni nesi ama ni receptionist alikuwa akikuzuia kuondoka kwenda nyumbani. Right, niko sawa? Natamani utuambie ilikuwa kuwaje?
Sio kunizuia, alikuwa ana insist kama ni endelea kubaki bwana, kuna foleni, endelea kukaa kaa, kuna foleni kidogo, unaenda hata saa 6 fulani hivi.
Insist.
Yeah, but that night mimi niliondoka saa 4.
Saa 4. Baada ya kifo kutokea, ulishawahi kukumbuka kwamba inawezekana yule receptionist kuna kitu aliona?
Yeah. Yeah, nahisi unajua kuna watu wanatumwa na Mungu kwa namna indirect way ambayo huwezi kabisa ukajua.
Yeah. Yeah, sure.
Unaona? Kuna sometimes unaweza ukataka kusafiri lakini mara basi likadelay, mara basi halijafanywa service ukagairi.
Yeah.
Lakini basi hilo linaposafiri ndo linapata ajali. Kwa hiyo sometimes Mungu pia ana indirect ways zake za kukuonyesha kwamba maybe hiki kifanyike ama hiki kisifanyike.
Noma sana. Na misingi gani ambayo mzee alikufundisha kwenye maisha ambayo hata wewe pia najua mwanao lazima atakwenda kupita kwenye misingi ile ile ambayo nadhani kabisa hii misingi ilikuwa ni right kwa malezi ya mzazi kwenda kwa mtoto?
Kuwa independent. Kuwa independent. Mshu wangu mimi alikuwa independent sana. And alikuwa anahakikisha kwamba furaha yake inatoka kwake yeye kwanza. Hakuwahi kutegemea mtu kumpa furaha kwamba nisipokuwa na fulani nitakuwa incomplete, sitafurahi.
Okay.
Hapana. Furaha yake ilikuwa inatokana na yeye mwenyewe kwanza. So he was very very independent. Na hicho ndo hata mimi pia alikuwa akinisihi kwamba jaribu kuwa unasimama mwenyewe. Penye kusimama na watu simama nao, lakini ambapo unaona watu hawapo jaribu ku stand on your own, stand tall, simamia miguu yako miwili, fanya jambo lako. Watu wakishaona umelifanya, eventually anaitaka ku jump in, anaitaka kusupport, anataka kusaidia, atasaidia akiona na wewe mwenyewe una nguvu za kusimama mwenyewe.
Yeah, sure.
Unajua yupo kwa hapo maelezo yako nakusikiza vizuri ni kwamba uliwahi kushirikisha mtu kitu au akakukatalia kwa wakati huo, lakini ulipoweza ukifanya vipi, mchango wao walionyesha nia tena kukusupport au bado waliendelea kukukandia?
Sema sijawahi kukandiwa wapi sasa? Mimi sijasema kuhusu kukandiwa.
Yaani kwa mfano
Mimi nasema kwa mfano in terms hata ya biashara, in terms hata mashuleni, kote kwa ambako nilikuwa napita. Kwamba jaribu kufanya vitu on your own, jiamini kwamba unaweza kufanya wewe kwanza, ili mtu mwingine aweze kuona kwamba okay, huyu anaweza, acha nimjoin.
Yeah.
Yeah, sio kwamba kuna mtu yote alikuwa ananikandia au kuna mtu nimeomba support akakataa, hapana.
Maana moja ya tukio ambalo lilionekana ni kile kibanda chako ambacho lile ulikuwa liliweza kuathirika pale. Na niliweza kusoma baadhi ya comment, watu waliweza kuonea huruma sana kwa sababu ni mwanamke ambaye unajihusisha sana na biashara. Ndio maana the time nakuuliza hivyo, labda bado watu wanaonyesha nia ya kukusupport katika biashara zako zile.
Dar es Salaam ndugu yangu, Dar es Salaam kila mtu na mambo yake. Kwa hiyo kama usipokuwa na mambo yako, mimi mwenyewe personally siwezi nikaacha mambo yangu nikahangaika na mambo ya mwingine wakati ya kwangu yananishinda. That's why nakwambia hii black and white kwamba wewe pambania cha kwako kwanza, alafu watu wengine watakusaidia pale ambapo wewe utakuwa umeshasogea kidogo.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa hata ukionyesha sympathy kiasi gani, lakini sasa usipoonyesha kwamba nimetoka kwenye 10, nimetoka kuanzia 1 mpaka 5. Yaani nimefika 5 na nimefika 8, nimefika 7, nashindwa kufika 10. Tunafanyaje? Hapo hata mtu ni rahisi kukusaidia kuliko kuanzia huku chini.
Noma sana.
Yeah, good.
E bana Malkia,